Wanawake na vijana katika kaunti ya Baringo wamehimizwa kutumia pesa za maendeleo ya wanawake na vijana kujistawisha. Haya ni kwa mujibu wa meneja wa fedha katika hazina ya maendeleo ya wanawake Paul Wangai. Wangai aliyasema haya mjini Kabarnet alipokuwa anatoa jumla ya shilingi milioni 5.6 kwa makundi 30 ya wanawake. Wanawake wa Baringo wamenufaika na shilingi milioni 85 za hazina hii tangu ilipoasisiwa. Hata hivyo, sio wanawake wengi wanaojitokeza kuchukua mikopo inavyotarajiwa, hivyo kuna haja ya kuandaliwa warsha za uhamasisho kuhusu hazina ya maendeleo ya wanawake.
As a fund, we are committed, and this year we have been able to disburse across the country about over 2 billion shillings. Our target by the end of this month, as we close the financial year, is to do 2.2 billion, and we are on course.
Wangai aliwapongeza wanawake wachache wa Baringo walionufaika na fedha hizo kwa juhudi zao za kulipa mikopo.
Baringo County has done very well. The repayment rate currently stands at 90%. This is a very impressive rate. And that is what we are encouraging them to continue, be able to repay their loans on time so that other women can be able to benefit.
Vijana kutoka kaunti hii wamepewa changamoto wazinduke usingizini na kuchukua fursa ya mikopo bila riba ya hazina ya maendeleo ya vijana kuanzisha biashara na kujiimarisha kiuchumi. Wizara ya Kilimo imeanza harakati za kulainisha sekta ya kilimo cha miwa na sukari nchini. Waziri Fred Bett amepanga msururu wa ziara katika maeneo yanayokuza miwa ili kukutana na wadau mbalimbali wa sekta hii. Hii leo Waziri Bett alijumuika na maafisa wakuu wa wizara yake pamoja na wawakilishi wa wakulima wa miwa chini ya shirikisho la kitaifa la wakulima wa miwa nchini kutembelea eneo la Transmara, kaunti ya Narok. Bett na ujumbe wake walikutana na wakulima wa miwa kabla ya kutembelea kiwanda cha sukari cha Enoosaen. Wakulima walichangamkia fursa hii nadra sana kuweka bayana changamoto zao mbele ya waziri. Waziri alielezea matumaini yake kuwa viwanda vya sukari vitawalipa wakulima vyema, hasa baada ya serikali kufutilia mbali ada ya asilimia 4 iliyokuwa inatozwa viwanda kwa kusafirisha zao la miwa. Vilevile Bett aliwataka wakulima kutii makubaliano kati yao na viwanda.
Ile kitu tunataka kuona ni kwamba wakati hiyo ushuru imeondolewa na itaanza sasa kutake effect kutokea 1 July, tunataka tuone ya kwamba mkulima anakuwa mtu ya kwanza kufaidika kwa hiyo kuondolewa ya hiyo 4% ambayo ilikuwa inatoshwa.
Waziri Bett alisema kuwa ameunda kamati maalum itakayochunguza masaibu ya wakulima, hasa ushuru unaowakandamiza. Moses Waweru, QTV.